Uponyaji, naomba nisikilize. Mara nyingine wachungaji nakwambia wewe hauna imani ndio maana hujapona. Sio kweli. Wakati mwingine hauhitaji imani. Hii mifupa mikavu haihitaji imani. Ilikuwa ni mifupa tu, haina uhai, lakini anakuwa tabiria. Uone Mungu wetu alivyo mbabe. Sema Mungu wetu ni mbabe. Haleluya. Haleluya sana. Kama mifupa, hali ambayo hakuna matumaini, anamwambia tabiria. Tabiria mifupa. Na yeye Ezekieli anasema Waswahili hakuwa na mbambamba. Jina ambalo barikiwe sana. Akatabiri, jina ambalo barikiwe sana. Akaambia toa unabii juu ya mifupa hii. Naomba leo ni wa challenge wale ambao wanajifanya wao ndio wakosoaji wakubwa. Tunaposema unabii ni wa challenge. Anasema toa unabii juu ya mifupa. Maana yake unabii sio kutabiri mambo tu yatakayokuja. Sio kutabiria tu kwamba sijui kuna miti, sijui kuna nini huko. No, no. Kwamba kutabiria hali kwamba unaiambia kwa neno la Bwana kwamba ndio unabii, anasema utakuwa na uhai. Ndio maana tunasema kwamba kila mtu ni nabii wa maisha yake mwenyewe. Ndio maana wewe usidanganywe na mtu. Lazima ujitabirie kwamba mimi ni mtu mkubwa, kwamba mimi si nitakufa bali nitaishi, kwamba ndoa yangu haitakufa, kwamba watoto wangu watafanikiwa, kwamba watasoma hata kama hali iko vipi. Unatabiria mifupa mikavu. Na hiyo ndio siri ya mafanikio. Ndio siri. Juzi nilikuwa naambia na wachungaji huko kwa mtandao ambao na wachungaji kutoka nchi mbalimbali Afrika. Nikawa naambia imani haijaa imani mpaka umetamka. Yaani huwezi kuniambia una imani wakati hujatamka. Lazima utamke kinyume na mazingira, kinyume na hali jinsi ambavyo ilivyo. Naomba niwaambie, naomba nisikilize. Tangu nimjue Yesu, sijawahi kujiona mimi ni maskini. Sijawahi kuona mimi nashindwa kwenye eneo lolote. Haina maana sijashindwa. Haina maana kuna wakati sijakosa hela. Haina maana kuna wakati ni, lakini najua kwamba Mungu anaweza kutenda, anaweza kufanya na atatoa njia na atanisaidia. Kwa hiyo nimekuwa nikitabiri juu ya maisha yangu bila kuangalia watu wanasema nini. Kwa hiyo asubuhi ya leo nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja alikata tamaa. Nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja ambaye shetani alimwambia hatafanikiwa. Nasema utafanikiwa. Nimekuja kutabiri kwenye King'ong'o hii kwamba King'ong'o itatoa mwamba, itatoa maji. Nimekuja kutabiri mahali hapa watu ambao hawajajenga watajenga. Nimekuja kutabiri mahali hapa watu wasio na viwanja watakuwa na viwanja, wasiokuwa na watoto watakuwa na watoto. Natabiria mifupa mikavu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sitaki kujua historia ya ndugu zako, sitaki kujua walikuloga na mganga akafa, sitaki kujua kwamba imekuwaje. Najua leo ninapotabiri kila chochote ambacho kimekufa kitakuwa na uhai, kwa sababu sio mimi ninayefanya, bali ni Mungu aliyenituma ambaye amesema asubuhi ya leo kwamba mifupa mikavu. Haleluya. Sikiliza, naomba nisikilize. Na nataka niseme pia, naomba nisikilize. Swala la uponyaji, swala la utendaji wa kimungu sio swala ambalo ni mtu anaamua. Sio swala. Ndio maana kuna watu wameaminishwa kuna watumishi wakubwa na kuna watumishi wadogo. Hakuna. Anayetenda sio mtumishi, anayetenda ni Mungu ambaye amesema. Na hapa Ezekiel anasema kwamba Bwana Mungu aiambia, sio John Nengala, sio mtu fulani, ni Bwana anaiambia mifupa. Kwa hiyo na asubuhi ya leo Bwana anaiambia mifupa mikavu hapa Maranatha. Anaambia mifupa mikavu kwa jina la Yesu ipate kuwa na uhai. Na unasikiza kwa njia ya mtandao, hata kama umewekewa oxygen hapo, hata kama una kansa hapo ulipo, hata kama kuna hali ngumu kiasi gani hapo ulipo, leo kuna kitu kinatokea, kuna mshindo unatokea, na hiyo hali itakuachia katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina kama hutaki. Sema amina, haleluya. Mifupa mikavu iwe na uhai. Tunatabiri, tunasema na inakuwa alichokifanya Ezekieli na anachokifanya leo. Nilipoangalia nikasema kweli, ile bonde la mifupa mikavu na hapa King'ong'o inawezekana ikawa na sisi tukajiidentify kidogo, tukajihusisha hapo. Na haijalishi hali yako iko vipi.
Na leo Mungu atakusaidia. Nasema Mungu atakusaidia. Bwana Mungu aiambia mifupa maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Sasa fikiria, mifupa haisikii, mifupa haielewi, lakini kwa neno la Bwana mifupa ikasikia. Je, wewe hali yako hiyo tumbo lako tutaliongelesha leo katika jina la Yesu. Au watoto wako utaongelesha leo, hiyo ndoa yako utaiongelesha leo, hiyo hali yako utaiongelesha leo, na lazima itakuwa na uhai. Nasema itaishi. Haleluya! Nasema itaishi kwa jina la Yesu. Hata nitatia mishipa juu yenu. Maana yake Mungu anakuumba. Haleluya! Kuna mtu anaumba asubuhi ya leo, kuna mtu anaumba, anaweka mishipa, anaweka nyama, unakuwa na shepu tena. Haleluya sana, sema haleluya. Na Mungu ataweka pumzi. Tunaposema pumzi ndani yako, hiyo inaonyesha kwambia ni neno ruach, inamaanisha upepo, inamaanisha roho, inamaanisha uhai. Asubuhi ya leo kuna uhai unaingia ndani ya mtu mmoja, kuna uhai unaingia katika maisha yako. Tunaumba kwenye tumbo lako, hata kama kizazi kimetolewa, hata kama mayai yameharibika, hata kama leo tunasema katika jina la Yesu tunaweka uhai juu yako. Sema amina kwa nguvu. Tunaweka uhai leo, uhai unatokea. Ni tarehe 21 mwezi wa 6, matendo makubwa ya Mungu yanaanza kutokea hapa King'ong'o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina tena. Anasema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu. Anaposema, anapotii, maana yake mshindo ukatokea. Ni kama ambavyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walipokuwa wamekusanyika kwenye sura ya 2, Biblia inasema pale kukawepo na mshindo mkubwa katika ile nyumba, ikajaza pande zote nne katika jina la Yesu. Acha hiyo nani? Ikajaza ile eneo pale. Maana yake kukawepo na uvumi katokea, ikajaza mahali pale, na pale ndipo ikatokea uponyaji, ikatokea mifupa ile ikawa na uhai, na iliposhuka ile wingu ulishuka kwenye ile chumba, Roho Mtakatifu aliposhuka mambo ya ajabu yalitokea. Wakati wale wakoma nne walipoamua wakasema tukikaa tutakufa, Biblia inasema Mungu akasikizisha kishindo, Washami wakakimbia. Takwambia leo katika ulimwengu wa roho hapa King'ong'o, sio tu wewe utapona, bali kuna kishindo ambacho kitatokea hapa. Na nilipotangaza hii ibada ya kinabii, maana yake inaeleweka katika anga lote, mapepo yanafahamu, wachawi wanafahamu, lakini bahati mbaya hawana namna ya kufanya, hawezi kuzuia. Lazima utatoka, lazima utainuka kwa jina la Yesu. Tunamsema Mungu tunayemjua, tunamsema Mungu anayetenda, tunamjua Mungu huyu atatenda mahali hapa, na utaona kishindo kinachotokea mahali hapa. Wewe unaweza nawilika, ulionekana sio kitu, leo unakutana na Mungu, unakutana na Yehova, unakutana na Mnazareti, unakutana na Yesu anayetenda maajabu, naye atakusaidia asubuhi ya leo. Weka moyo wako sawa, nyanyua moyo wako, nyanyua kiwango chako cha imani. Haleluya sana. Mimi nasema nikasema wakati mmoja, kama Mungu ananyanyua watu ambao wenye elimu, kama Mungu ananyanyua watu ambao wana mitaji, kama Mungu ananyanyua watu ambao wameshanyanyuka, maana yake bado hajakuwa na sifa ya kuitwa Mungu. Lakini Mungu anasema ananyanyua mnyonge kutoka jaani, anawaketisha na watu wake. Na asubuhi ya leo kuna mnyonge mmoja ananyanyuka katika jina la Yesu. Nasema kuna mnyonge mmoja asubuhi ya leo ananyanyuka katika jina la Yesu. Mahali hapa watainuka mamilionea kwa jina la Yesu. Nasema watainuka mamilionea mahali hapa. Wamama wenye nyumba watainuka mahali hapa. Wamama wenye nyumba Haleluya sana. Anasema alipotabiria upepo ndio uhai ukatokea. Nami natabiri uhai. Nasema natabiri uhai. Natabiri uhai. Natabiri uhai. Natabiri uhai. Nimeanza natabiri uhai kwa jina la Yesu. Natabiria Kigoma, kaskazini itatoa, kusini itatoa, mashariki itatoa, magharibi itatoa. Natabiria Tanzania, mahali hapo wamesimama watumishi wakubwa wa Mungu ambao wamepakwa mafuta na Bwana. Kwa mahali hapa kuna mitume, mahali hapa kuna manabii, mahali hapa kuna wachungaji, mahali hapa kuna wafanyabiashara mahali hapa, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nasema, asubuhi ya leo maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo kwa jina la Yesu. Kama kuna kansa itaachia, kama kuna presha itaachia, kama kuna sukari itaachia, kama kuna chochote kitaachia. Nasema kwa jina la Yesu, ninanyanyua matumaini yako kwa jina la Yesu. Sema amina kwa nguvu, sema amina kwa nguvu. Oh, asante Yesu, maana leo unapata ushuhuda. Piga kelele kusema kwamba leo nitatoka na ushuhuda. Piga kelele kwa nguvu, sema leo nitatoka na ushuhuda. Ninahisi upako wa kufufua. Nasema nahisi upako wa kufufua. Nahisi upako wa kufufua. Nasema nahisi upako wa ajabu kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Hiyo kelele inatosha. Haleluya. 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 Leo sitaki kuhubiri sana. Nataka nitabiri. Na leo ushuhuda unakwenda kutokea. Simama. Kwa jinsi ambavyo nilielekezwa. Tutakwenda kuomba. Kuna watu ambao watapokea neema. Tunasema ni upako wa kufanya biashara itakushuka juu yako asubuhi ya leo. Tunatabiri, sasa tabiria. Kuna watu ambao wale ambao hawana watoto na wako kwenye ndoa watapata. Kuna wengine ambao nguvu ya utumishi inashuka juu yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kuna wengine tu Mungu atawasaidia kwa jinsi yoyote. Sasa hao ni wale ambao Mungu amenielekeza. Sihitaji kuona mtu anatoka nje. Na sijui maisha tunafanya kazi gani. Nataka utulivu tunapokuwa katika operation. Niombe wale ambao nitawahitaji. Michael na mke wako sogea hapa mbele. Mama Frenki, nitakuja na mume wako. Kaa pale. Na mke wako anakaa, unaangalia huko. Mke wako sasa anakaa kushoto kwako. Kushoto kwako. Osama. Njoo. Mama Yuna mume wako sogea. Kaa kushoto kwa mume wako. Mama Neema simama hapo. Wote hiyo safu yote hapa. Na mchungaji wote simama hapo. Maria, wewe kaa huko, kaa pale. Simama pale. Familia nzima ya Mwamgogo simama upande huu hapa. Anze mama kubwa.
Neema Costa. Kaa kule. Patricia kaa pale. Amen. Kuna hata ambao huko nyuma bado Mungu atafanya kwa ambapo ulipo. Amen. Sasa tutachokifanya, hivyo viti visogea nyuma kidogo, vikusanye. Haya, wewe ambaye sijakutaja, sogea, kaa mstari wa pili hapa chini. Wewe kamera, sogea nyuma kidogo. Neema, Neema, Neema mgeni, kaa kule. Haya, mstari wa pili hapa. Hapa panga mstari, sogea mbele kidogo hapa kwenye karibu na hapa. Kwenye nguzo hapa. Watu wote sasa sogea mbele. Venansi pamoja na Ayubu pamoja na Niko. Nyie mtasaidia watu. Msisogee, kae distance. Watoto wakae nyuma. Watoto wakae nyuma mstari wa kwa hiyo mwapange watoto.
Kameraman jauh kidogo. Sasa ndo kati itakuwa mbali. Nzuri.
Wale ambao nasema wasaidie watu, wasaidie watu. Pia Mama Tariki utasaidia watu. Mama yuko mstari gani? Wa watoto. Sogea mbele. Kama kuna watoto wako nje pia wasogee hapa. Ukae hapo.